Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika kanda hii. Endapo utasikia sauti ni kama si yangu ama imeweza kubadilika kidogo, manze ni homa imeweza kunilemea, lakini unajua homa sio ugonjwa mkali vile kama vile malaria na magonjwa mengine ambayo yanaweza yakakulaza. Homa unapata tu madawa unaendelea na kazi. Karibu ili niwapashe yale ambayo yametendeka mnamo siku ya Jumatatu tarehe 2 Disemba mwaka 2024. Rais Ruto aliweza kukita kambi upande wa Taita Taveta wakiwa wameandamana na viongozi wa ODM kama vile Hassan Ali Joho, Junet Mohamed. Na viongozi hawa wameanza kuandamana na Rais Ruto haswa baada ya serikali kuweza kufanya handshake na chama cha ODM. So kuna kitu ambacho niliweza kukiona na kukisikia kutoka upande wa Taita Taveta kikanishangaza sana. Baada ya Rigathi Gachagua kufanya mahojiano na kituo cha NTV mnamo siku ya Jumapili tarehe 1 Disemba mwaka 2024 na akamwaga mtama kidogo kuelekea kwa wananchi, William Ruto ameweza kujitokeza na kumjibu Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mtu wa kueneza propaganda. So kama Gachagua hangekuwa mtu wa kueneza propaganda, mbona William Ruto anamjibu? Kipindi ambacho William Ruto alikuwa anaendelea kumshambulia Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka, wananchi wa Taita Taveta walionekana wanamtetea Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. There was a time President Ruto aliweza kuzungumza na wananchi wakamwambia tunataka maendeleo haraka. Unanielewa? Mpaka wakamwambia hao wananchi ndio wanasukuma Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka kufanya nini? Kumlazimisha William Ruto. Unajua William Ruto ni mtu ambaye ni wa kushangaza sana. Alienda akaanza kujifanya eti kwamba Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua wanamsumbua. Kwa hivyo basi ameenda kuwaripoti kwa wananchi wa Taita Taveta. Wale wananchi wakaweza kumwambia kwamba wao ndio wameweza kutuma Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka waweze kumlazimisha afanye kazi. Ninakuomba usikilize.
Maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli. Na mimi nataka niwahakikishie, sisi tumesema hivi, Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Lakini niko na watu wawili wananisumbua sana. Niko na watu wawili wananisukuma sana. Simuwaambie jameni waniendeshe polepole. Mwambie wanipeleke polepole bwana. Hawa watu wananihangaisha sana. Nimeleta malalamiko kwenu. Nimekuja kuwashtaki kwenu. Ati? Ati hapana? Kumbe nyinyi ndio mmewatuma? Asalala. Nilikuwa nafikiri nitapata afueni huku. Sasa si mwambie wanipeleke polepole jameni. Eh? Ama mnataka kazi hii iendelee haraka haraka? Tuendeshe haraka haraka. Eh? Waje kumangamanga, wanaongea story mingi, oh, na hawana mpango. Ukiwauliza hii, wewe unapinga hii, wapi mpango yako? Hawana, kuzurura tu, oh, sijui nini, kuzurura tu. Lakini sawa tu, kuna maneno tutakulizana kule mbele. Wacha nisiwachokoze sana saa hizi.
Lakini nitakutana na wao ama namna gani? Si ndio? Na nitakuwa na majibu yake, ngojeni, nitakuwa na majibu ya kutosha. Sawa sawa.
Unajua wapenzi watazamaji, William Ruto ni kichwa ngumu sana. Sasa hivi ground si kuzuri, lakini President Ruto hajaweza kufanya chochote kama vile maendeleo, ila yuko kwa ground. Na to make the matter worse, yuko kwa ground anamshambulia Rigathi Gachagua mwenye walikuwa wanafanya na yeye kazi. So Wakenya msipojichunga vizuri, mtaingia tena kwenye mtego wa William Ruto. Sasa hivi baada ya Gachagua kuanza kuambia eneo la Mlima Kenya waungane pamoja, na hicho kitu kimeweza kumfanya William Ruto kuwa na uoga, kwa sababu Mlima Kenya ndio iliweza kumpea kura nyingi. Ameanza kusema eti kwamba Wakenya waache ukabila, viongozi waache ukabila, eti kwamba wale ambao wanafanya ukabila wataenda nyumbani. So William Ruto ndiye mkabila wa kwanza, anateua watu jinsi ambavyo anawajua. Si alitumia ukabila kuingia mamlakani? Sasa hivi anataka kujifanya eti kwamba anataka kuunganisha taifa la Kenya, sivyo? Mimi ningekuwa William Ruto ningetulia kabisa, ama mtu aweze kumwambia President Ruto kwamba yeye aende ground, kama ni maendeleo aende afungue maendeleo, aachane na kumshambulia Rigathi Gachagua, aachane na kumshambulia Kalonzo Musyoka, because inaonekana kwamba wananchi wameanza kumwamini Rigathi Gachagua kuliko jinsi ambavyo wanamwamini William Ruto. At least unajua kipindi cha kampeni za mwaka 2022 watu walikuwa wanamwamini sana William Ruto kwa sababu alikuwa anapingana na Uhuru Kenyatta. Sasa hivi William Ruto ndiye ako mamlakani, ameshindwa kutimiza yale ambayo aliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni. Do you think wananchi watakaa chini waweza kumsikiliza? Huh? And that is why umeweza kuona wakimwambia kwamba aachane na Rigathi Gachagua na Kalonzo. Wananchi wa Taita Taveta wameweza kuonekana kwamba wanamtetea Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. But why do you think the Taita Taveta had to heckle, somehow heckle President Ruto and respond to him to stop attacking Rigathi Gachagua? To defend, they decided to defend Rigathi Gachagua that they are the ones that have sent Rigathi Gachagua and William Ruto and Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka to pressure William Ruto. Before tuweze kuangalia mbona wananchi wa Taita Taveta waliamua kumtetea Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unalipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Wapenzi watazamaji, kupiga subscription hakukuombi pesa yoyote, unatusaidia na kuweza kujiandikisha kama mwanafamilia ya Kenyan Media, ili kipindi ambapo tunatundika matukio unayapata kwa haraka. Karibu tusonge mbele. Why do you think the Taita Taveta people had to defend Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka? Number one, I think these people, they are tired with President Ruto's continuous rallies and productive continuous rallies. Penye imefika, wananchi wameweza kuchoka na mizururo ya Rais William Ruto ambayo haina maendeleo. Na ukiangalia kipindi ambapo anafika kwenye ile mizururo, anaenda kushambulia wale viongozi ambao wanaonekana kwamba wanaenda kupingana na yeye. Kenyans are expecting waweze kuambiwa kwamba ajira imepatikana kwa vijana. Unanielewa? Na vijana waone hiyo kazi, sio ahadi za uongo. Kenyans are tired with heavy taxation. Wananchi kitu ambacho wanataka kusikia kwenye mikutano ya William Ruto ni kwamba ushuru umepunguzwa, kazi zimepatikana, wameacha abductions. Sasa akienda kwa wananchi kwenda kushambulia viongozi ambao wanaonekana kwamba wanamtia William Ruto pressure ili aweze kuwafanyia wananchi kazi, Wananchi wanakasirika bwana. Ni mikutano mingapi ambayo William Ruto amefanya hapa nchini bila ya matunda? Hii si mara ya kwanza anaenda Taita Taveta. So Kenyans are tired with President Ruto's unproductive rallies, and that is the reason as to why they had to defend Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka. Number two, I think Kenyans are tired with President Ruto's early campaigns. Ukiweza kuangalia vizuri, chama cha ODM na William Ruto wameweza kuungana pamoja wakiwa wameunda mrengo wa mwaka 2027. And that is the reason uliweza kuona kipindi ambapo alikuwa upande wa Taita Taveta walikuwa wameandamana na mtu ambaye anaitwa Hassan Ali Joho. Na nielewa, Hassan Ali Joho aliweza kupewa kazi, badala ya kuweza kuwafanyia wananchi kazi jamani, yeye kazi yake na yeye ni kushambulia wale bloggers pamoja na viongozi ambao wanakosoa serikali kama hivi.
La mwisho, Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie kuna watu saa hii sisi tukiwa hapa, wao wako kwa mtandao. Ewe, hamnisikii? Kuna watu tukiwa hapa, wao wako kwa mtandao. Mheshimiwa Rais, mimi ni waziri wako Mheshimiwa Rais, nakwambia nchi haiwezi kujengwa na mtandao. Nchi haiwezi kujengwa na watu ambao kazi yao ni Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Na mimi nawaambia leo, nawapatia notice, wasione wao peke yao wana mdomo, hata sisi tuna mdomo. Wakituletea noma, tutawaletea noma mbaya sana, my friend. Tumeona hiyo. Wakituletea mbaya, tutawaletea nini? Mbaya sana. Wakileta mbaya, wakileta noma. Mheshimiwa Rais, nakupa moyo. Mimi leo nimetembea na wewe, na mimi kama Hassan Ali Joho, mimi ni waziri kamili wa serikali ya William Samoei Ruto. Ama mwelewi hiyo?
Na nielewa wapenzi watazamaji. So these are the signs of early campaign. Watu ambao wanakosoa serikali si wapewe muda wao wakosoe serikali, hata katiba inasema hivyo. Mbona Hassan Ali Joho anaingilia wale watu ambao wanakosoa serikali? Hatuwezi tukasema kwamba serikali ni mbaya kipindi ambacho tuko nje ya serikali. Tunasema oh, serikali imeweza kuwaua Gen Z, serikali imeweza kupandisha gharama ya maisha. Kipindi ambapo tumefika ndani ya serikali kama Hassan Ali Joho, serikali haijaweza kuteremsha gharama ya maisha, vijana hawajaweza kupata kazi, wale ambao waliweza kuuawa hawajaweza kupata fidia ama familia zao hazijaweza kupata fidia. Alafu tena yule mtu mwenye alikuwa anakosoa serikali anaonekana kwamba anatetea serikali. Hiyo ni vibaya. Reason number 3 ambayo iliwafanya wananchi kumtetea Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka, it is because of the attack on democracy. Kuna kushambuliwa kwa demokrasia katika taifa letu la Kenya. Opposition is working with the government. But according to the constitution, opposition is supposed to be doing their oversight roles. Sio kuungana na serikali kulemaza demokrasia. Vile vile, sasa hivi baada ya Raila Odinga kuweza kumezwa na William Ruto, Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua wameonekana kwamba wanataka kuunda muungano ili kupiga msasa hii serikali wafanyie wananchi kazi. That is opposition now. Mbona William Ruto anasikia vibaya kipindi ambapo watu wanataka kuungana wampige msasa ndiposa wafanyie wananchi kazi? Ni vibaya. Hicho kitu kimeweza kuwakasirisha wananchi wa Taita Taveta, and that is the reason they are heckling President Ruto. They are defending Kalonzo and Rigathi Gachagua. They are saying that they are the ones that sent Gachagua. Because President Ruto yeye anataka ameza Raila Odinga, then opposition ikufe. Hataki mtu mwenye anamtoa makosa. Na wananchi wanataka opposition iwepo ya kupiga serikali msasa ndiposa ifanye kazi jamani.
Kitu ambacho kinamkasirisha William Ruto mnamo siku ya Jumapili, kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa kwenye mahojiano, alisema kwamba yeye yuko tayari kufanya ama kuunda muungano na Kalonzo Musyoka ndiposa waweze kufanya kazi. Hicho kitu kimeweza kumtia William Ruto uoga sana, kwa sababu kura za Ukambani ni nyingi, kura za Mlima Kenya ni nyingi, huenda wakaweza kuungana mwaka 2027 wamtoe mamlakani.
Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa are great leaders of this country, and definitely we can work together, absolutely. And of course, myself and the people of the mountain were very happy with the stand Kalonzo Musyoka took during the impeachment to stand with me. And our people are normally very grateful people. They remember good deeds. And we have listened to what Kalonzo is saying, and we like what he is saying. So there are opportunities that we can always work together. And in fact, there was a cultural meeting between the Gikuyu, the Embu, and the Meru, and the Akamba trying to coin something that they work together. And I want to encourage, that's a very good discussion, because you know the Akamba people are our cousins. In fact, it's unfortunate we had not been talking earlier, but you know, God's timing is always the best. So, but we have not agreed on any alliance with anybody. What is happening is that leaders who are like-minded talk with each other. But before we can even come to that, you cannot go to discuss with other people before you put your house in order. We need to put our house in order. And the mountain, we made serious mistakes in 2022. Political miscalculation and clear lack of good strategy. And I own up on behalf of the region.
Is this about getting into UDA without your own political party?
That's why I'm saying we made many mistakes, and I own up, and I really, really want to apologize to the people of Mount Kenya region.
All right.
That probably because of lack of experience at that level, I had not, you know, dealt at that level. I committed the region to an arrangement that has come to haunt us.
What can you tell President Ruto after the Taita Taveta people embarrassed him by defending Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka? For me, the advice I can give to President Ruto is to keep off the early campaigns, to keep off the early attack on Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka, to refrain from attacking Rigathi Gachagua, because the more he continues to attack Rigathi Gachagua, the more Gachagua is gaining popularity and the more he is giving President Ruto and his allies more pressure. I don't know what is your take, but that is my take. Please continue subscribing, continue sharing our content. See you in the next video. Jina langu mimi naitwa Ezra Osiemo, ama ukipenda Eagle Ezra.